Habari.
Habari zenu.
Hamjambo, habari yenu.
Mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Amen.
Amina.
Before I leave here,
Kabla sijaondoka hapa,
my Kiswahili will continue to grow.
Kiswahili changu kitaendelea kukua. Asanteni walimu wangu.
My American pronunciation
Nisameheni kwa namna yangu ya matamshi ya Kiamerika ya maneno ya Kiswahili.
Kiswahili words for you.
Nina jambo la pekee kwa ajili yenu.
That are watching this broadcast.
Nitawapeleka katika maeneo fulani ambao wanafuatilia matangazo haya. Wale ambao mnafuatilia kwa mitandao ya kijamii, tunataka mjisikie kama ni sehemu ya mkutano huu. Wale mlio hapa mtapata baraka maradufu leo.
You'll notice that on the screen.
Mnaweza kuona katika sehemu ya Tihada. Tihada katika eneo la kijijini tumeweka kituo cha satellite na wengi wanakuja kuangalia. Na hapa ni sokoni hapa, na watu wengi wanafuatilia. Hapa ni Kajiado, eneo la Kajiado. Watu wanaangalia kwa kufuatilia, wanaweza kuangalia, wanaangalia sio mbali kutoka Nairobi, lakini kwenye soko. Kuna nyingine hapa ambapo wameweka kiambaza si mbali kutoka ngoja ni hapa ni Kehancha, kituo cha Kehancha, kanisa la kituo cha Kehancha katika kituo cha basi, ili watu wanaosubiri kusafiri wapate kuketi na kuendelea kuangalia na kusikiliza hubiri. Hiki ni kisa kinachoshangaza ambapo tuna wanafunzi zaidi ya 2000 ambao wapo katika sehemu ya Mowongori. Walimu pamoja na wanafunzi wanafuatilia, na 700 sio Waadventista wa Sabato. Na hapo Mungu anafanya kazi kwa namna ya pekee. Naipenda hii picha pia, ambayo hii ipo katika eneo la kijijini sana, na hapa Lemok, kanisa Lemok katika sehemu ya bonde la Ufa. Mungu anatenda katika maeneo ya vituo vya mabasi, katika maeneo ya mashambani, katika shule. Mungu anatenda kazi katika makanisa. Usiku wa leo ninataka kushirikiana nanyi mambo yanayoendelea katika nchi ya Burundi. Kule Burundi tuna vituo zaidi ya 600 mbalimbali. Nilipokuwa nakuja kwenye jukwaa, nikaona picha za ubatizo uliofanyika jana karibu katika kila kituo kati ya vile vituo 600 kule Burundi, ambazo hizo zinatutia moyo, ambazo tumeweza kupata taarifa kutoka hapo, si mbali kutoka Bujumbura ambao ni makao makuu ya nchi ya Burundi. Hapa hii ni mpya.
In Jombe, 25 souls were baptized yesterday.
Watu wamebatizwa 25 katika sehemu ya Chombe, na halafu nyingine hapa ambapo watu 33 walibatizwa katika Jehosha. Hapo ni 33, na hapa kuna nyingine, hapa ni Rubirizi, hapa ni Rubirizi. Watu 56 wamebatizwa katika ziwa. Na Mungu anachokifanya katika mtiririko wa mafundisho na masomo haya kinashangaza. Maelfu na maelfu ya watu wanatazama. Na najua kama unapokuja katika eneo letu hapa la kurushia matangazo, unapokuwa ukija hapa Nairobi, ya kwamba umekuwa ukiomba kwa ajili ya vituo katika division yote hii, katika Afrika yote, kwa sababu tunaona umwagwaji wa Roho Mtakatifu. Jana usiku tuliwaomba wageni wetu tuwapatie nakala ya kitabu Pambano Kuu.
Kijana mmoja
Walked with Jesus but drifted far
aliyetanga mbali kutoka katika upendo wa Yesu alioujua awali alinyoosha mkono wake kama mgeni, akapokea kitabu. Nilipofanya wito akaja mbele, akatoa maisha yake kwa Kristo kubatizwa, akashikilia kitabu, akafanya katika usaili alipohojiwa na television, akasema nitasoma kitabu hiki tangu mwanzo hadi mwisho. Unaweza kuwa mgeni hapa, unaweza kuwa sio Mwadventista wa Sabato, la kitabu hiki nikwambie kilinigusa kikanibadilisha, nikiwa nimeelimishwa na masista na katika jamii ya Kikatoliki. Baba yangu akawa Mwadventista, akanieleza ukweli huu, na niliposoma kitabu hiki kabadilisha maisha yangu. Kama unataka kujua kinachotokea katika ulimwengu leo na kile kitakachotokea wakati ujao, ikiwa wewe ni mgeni jioni ya leo, wahudumu wetu watakuletea kitabu hiki cha Pambano Kuu, na hii ni zawadi yangu binafsi kwako ili uendelee kukua katika Yesu Kristo. Napenda kuwapatia, ningetamani kuwapatia wote ningekitupa katika namna hii ya kukitupa tu, msingeweza kukikamata. Na hivyo kama upo hapa ni mgeni na ungependa kupokea kitabu cha Pambano Kuu, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, na wahudumu watakujia na vitabu mikononi mwao sasa hivi. Kabla hatujafungua Biblia tena, napenda nikukaribishe pamoja nami tufumbe macho tuombe. Baba wa mbinguni, tumekwisha kuomba juu ya Roho Mtakatifu aje hapa. Tunahisi uwepo wa Roho Mtakatifu hapa. Tunaamini kwamba utahubiri, utabariki mahubiri ya neno lako, na nguvu ya Yesu Kristo aliyo hai itagusa tena maisha yetu jioni ya leo na kubadilisha maisha yetu. Bwana, hivyo tunaomba tena katika kituo hiki, ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu amwagwe hapa. Ninaomba ya kwamba uguse kila moyo. Ninaomba ya kwamba kitu fulani kisicho cha kawaida kitokee hapa, kwa sababu tumeona ukaribu wa Yesu. Tunapopata shida kutokana na mitazamo na namna za maisha, hebu hii mnyororo ivunjwe na tuwe huru katika jina la Yesu, kwani tumeomba haya katika jina la Yesu, amina. Ninaposafiri duniani kote nikieleza habari njema juu ya Yesu, moja ya maswali yanayoulizwa pote ni hili: kama Mungu ni mwema hivi, kwa nini ulimwengu ni mbaya hivi? Unapo uliona ulimwengu usiku wa leo, tunaona ulimwengu ulioshamiri kwa uovu na vita, na tunaona katika baadhi ya dunia mabomu yanapoanguka, watu wakifa, watoto wakifa njaa na wengine wakisalia kama yatima. Na unafika hatua unajiuliza, unauliza Mungu, kwa nini? Kama wewe ni wa upendo, wewe ni upendo, kwa nini unaruhusu haya yote yatokee? Kama wewe una uwezo hivi, kwa nini unaruhusu haya yatokee? Unafikiri juu ya watu usiku wa leo ambao wanaishi chini ya daraja wakijaribu kupata chakula kidogo hapa Nairobi, katika sehemu mbalimbali za Afrika na duniani. Unafikiria juu ya watu wanaoishi katika mahema tu wakiwa na njaa na ufukara. Unafikiria juu Mkristo kijana wenye umri wa miaka 17 akiwa anaendesha gari kuelekea nyumbani, na halafu akiwa na baba yake, huyu mlevi anagonga gari yao na huyu mlevi anaondoka akiwa mzima, wakati huyu kijana na baba yake wanakufa katika ajali. Unauliza Mungu, kwa nini? Lakini mwanamke aliyekuwa Mkristo ambaye baba yake alikuwa, huyu mama alikuwa anakufa kwa saratani. Kama Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu mwenye uwezo hivi, kwa nini kuna mateso kiasi hiki duniani leo? Unayaelezaje maafa haya ya kiasili yanayotawala wakati ambapo majiji na miji na vijiji kwa ujumla wake wakizama katika mafuriko na watu wakipoteza maisha, jamii yote ikiwa imefadhaishwa na matatizo ya kiasili? Unapotazama katika dunia hii bila kuiangalia kulingana na lensi ya Biblia, hakuna maelezo yenye mantiki, lakini ukiangalia kulingana na maandiko tunapata majibu.
Ambayo yanaridhisha akili na majibu ambayo yananena kwa mioyo yetu. Kitabu cha mwisho cha Biblia ni kitabu cha Ufunuo, na kitabu cha Ufunuo kinatudhihirishia kinachoendelea nyuma ya pazia. Inaonesha mapambano ya nyota kati ya wema na uovu, pambano kwa ajili ya kiti cha enzi cha ulimwengu. Njoo nami katika kitabu cha Ufunuo, na pale tutaona pazia likifunguliwa, nasi tutaweza kuona nyuma ya pazia katika kile hasa kinachoendelea katika ulimwengu. Huwezi ukaelewa kwa kikamilifu kile ambacho kinaendelea katika dunia hadi pale utakapoanza kuelewa kile kilichofanyika mbinguni. Ufunuo katika sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 9. 12 aya ya 7 hadi ya 9 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule nyoka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Ni jambo la ajabu vita kutokea mbinguni, na kila malaika alikuwa na fursa ya kufanya uamuzi kwa ajili ya Kristo au kinyume na Kristo. Hakukuwa na kuwa katikati mbinguni. Hakuna hatua ambapo ilifikia hatua ambapo malaika wasingeweza kusema ninasubiri nitaamua. Kila malaika alipaswa kufanya uamuzi. Na vivyo hivyo lile pambano linavyoendelea katika dunia leo. Pambano linaendelea ndani ya kila moyo. Pambano linaendelea katika kila akili. Wewe nami tunaijisikia lilo pambano likiendelea ndani ya nafsi zetu. Tunajua kilicho sahihi kufanya, lakini tunajisikia na kuwa na msukumo wa uovu na majaribu. Na tunakuwa na pambano hilo gumu sana mawazoni mwetu kati ya wema na uovu, mema na mabaya, kati ya njia ya Kristo na njia ya Shetani. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena katika kizazi hiki wanaume na wanawake wanafanya maamuzi ya milele. Lakini hebu turejee mbinguni. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka, lakini yule joka naye akapigana nao, lakini hawakushinda. Katika Kristo malaika wa kuzimu hawashindi, hawakushinda mbinguni, hawatashinda. Yesu kamwe hajashindwa katika pambano na Shetani, na hatashindwa kamwe kwa ajili ya kupambania nafsi yako. Hivyo yule joka mtumwa akatupwa, yule joka aliyeitwa Ibilisi na Shetani au danganyaye ulimwengu. Kuna ishara mbili za mwovu. Anaitwa joka, lakini pia anaitwa joka, lakini pia nyoka. Joka kwa sababu anaangamiza, nyoka kwa sababu ni mdanganyifu. Anadanganya anaowaangamiza na anaangamiza aliowadanganya. Neno la Mungu linatuzuia kutojaribiwa na kudanganywa na yule mwovu. Na nasema katika kukawa na vita mbinguni. Hivyo Kristo akashinda na wakatupwa duniani, na malaika waovu wakatupwa pamoja na Shetani. Na hili linatuongoza katika maswali yafuatayo. Kwa nini kulikuwa na vita mbinguni? Huyu joka alitoka wapi? Hivi Mungu alikosea alipomuumba huyu malaika? Je, huyu malaika alikuwa na kosa katika ubongo wake? Hivyo je, alikuwa na upungufu fulani? Je, alikuwa na mwelekeo wa uovu tangu akiumbwa? Huyu malaika alitokeaje mbinguni? Biblia tena inalieleza katika kitabu cha Ezekiel. Mungu hakufanya kosa hata kidogo. Ezekiel sura ya 28. Ezekiel 28. Na anasema nani hapa? Mungu anasema. Ezekiel 28 fungu la 12 anasema ulikuwa 28:12, naamini umeipata. Anasema kwamba Mungu mwanadamu umfanyie maombolezo. Bwana Mungu asema wewe wakitia muhuri, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kile jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako hakiki. Na anasema malaika ambaye alikuwa amependeza katika hekalu ambalo Musa alilijenga kulingana na maelekezo ya Mungu. Kulikuwa na makerubi wawili kama wanayotajwa katika aya ya 14 ya Ezekiel 28.
Na hawa makerubi wawili walifunika sheria ya Mungu na walikuwa karibu sana na Mungu. Huyu kerubi, huyu Lucifer, aliumbwa akiwa mkamilifu, akiwa hivyo, na akawa kerubi mwenye kutiwa mafuta aliyeketi na kukaa karibu na kiti cha enzi. Alikuwa sehemu ya juu kuliko malaika wengine. Ulikuwa katika mlima mtakatifu, mlima mkamilifu, ulikuwa ukitembea huku na kule katikati ya mawe ya moto. Huyu kiumbe akaja, alikuwa karibu na Mungu. Una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kando ya uungu, kando ya uungu, Lucifer alikuwa malaika aliyechaguliwa kusimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu. Je, kulikuwa na kosa kwake? Katika Ezekiel anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Alikuwa mkamilifu katika njia zake zote pale alipoumbwa. Lakini kitu gani kilitokea? Mungu hakumuumba mwovu, aliumba kiumbe mzuri anayevutia ambaye angesimama karibu na kiti cha enzi cha Mungu, ambaye angekuwa na mvuto kwa ajili ya wema. Lakini Biblia inasema katika Ezekiel 28:17, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Hivyo Mungu alimuumba huyu kiumbe mwenye kung'aa akiwa na uwezo wa kuchagua. Mungu alimuumba akiwa na uwezo wa kuchagua, lakini kitu kimoja kikatokea katika mawazo yake. Kwa nini sasa Mungu alimuumba Lucifer na uwezo wa kuweza kufanya uchaguzi mbaya? Kwa nini Mungu alimuumba? Kwa nini asingemuumba malaika ambaye angechagua tu kutii? Wangapi hapa ni wazazi? Hebu nione mikono ya wazazi, nyosha mikono. Wewe una mwana, una mtoto wa kiume au wa kike? Hebu pale Tanzania, hapo Kenya, hapo Kongo, au wale ambao mnaangalia, hebu punga mkono. Wangapi ni wazazi? Punga mkono wako. Hebu sasa tazama. Ungependaje mtoto ambaye kila jioni ungemwendesha kwa kutumia kompyuta? Kwa mfano, hebu fikiria kwamba Mungu angeumba watoto kwa namna ambayo wanakuwa kama robot ambao wamewekwa screw katika misumari tu katika vichwa, na ungeinua, ungefungua ubongo na halafu kuipanga programu ya namna watakavyofanya kazi. Na kila asubuhi mtoto, mama, nitakula ugali. Mama, nitakula ugali. Unajua, unaona kama ni robot anasingeweza kutamka kwa usahihi. Nitafagia, nitaosha vyombo, mama, nitasoma. Ungependaje mtoto ambaye anakwenda kwa programu hivi? Hupendi mtoto kama huyo, sivyo? Unapenda mtoto ambaye angekuzungushia mikono na kukupenda na kukubusu na kuambia baba na mama nakupenda, kwa sababu hiyo hali ingeondoa ubinadamu. Wasingekuwa watu, wangekuwa mashine tu zinazotembea katika nyumba wakitii amri zetu. Mungu hakuumba kutengeneza malaika kwa kompyuta za namna hii, kwa sababu huwezi kupenda kama umewekewa, umetengenezwa kama mashine. Robot au mashine haziwezi kupenda, zinakwenda kulingana na jinsi inavyoongozwa. Na hivyo katika ulimwengu wa Mungu, Mungu aliumba malaika wenye uwezo wa kuchagua. Na hivyo Biblia inatuchukua mpaka nyuma ya pazia katika Isaya sura ya 14 anaposema uliangukaje kutoka mbinguni. Hivyo Lucifer ndiyo neno linatajwa kulingana na Isaya 14 fungu la 12 anaposema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, maana wa asubuhi. Maana ulisema katika aya 13, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Hayuko mbinguni tayari. Alitaka kufanya nini? Alitaka kujiinua kiti chake. Ni namna ya kiburi ya kutaka kujiinua kiti chake juu kuliko Muumba. Alitaka kutawala badala ya kutawaliwa. Alitaka kutoa maagizo badala ya kutii maagizo. Na hivyo ikaanza kuonesha kutokupenda kwake. Na hivyo akasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu. Anasema nitakaa katika mlima wa kaskazini, mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Mlima wa Sinai upo sehemu za kaskazini. Mungu alitoa kanuni. Lucifer anasemaje? Ninataka kukaa juu ya mlima Sinai na nataka kuwa yule ninayetoa sheria. Hivyo kiumbe alitaka kuwa juu kuliko Muumba. Na hivyo anasema katika aya 10, nitapaa kupita vimo vya Mungu, nitafanana na yeye aliye juu. Sio kuwa kama yeye kwa namna ya tabia, ni kwa namna ya kuwa na mamlaka hayo. Na hivyo kila mmoja amtii. Hebu tambua tatizo ambalo Lucifer alikuwa nalo. Alikuwa na tatizo la mimi, mimi, mimi nitapanda, nitapaa juu, nitakuwa juu ya mlima wa mkutano, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye. Anaposema juu ya nyota za mbinguni ni nani? Juu ya nyota wote, nyota zote ambao ni malaika wote. Lakini Mungu, Lucifer alichotaka ni kutoridhika kwake mbinguni, ya kwamba akidai kwamba Mungu ni mtawala wa kiimla, akidai kwamba Mungu anataka tu kuadhibu watu, kwamba huyu Mungu yuko hivi, kwamba Mungu hapendi, Mungu ametoa amri ambazo huwezi kuzitii. Hivyo Mungu kwa hakika, kwa namna yake yeye alivyosema, ni yeye ambaye anatawala bila huruma, anazuia uhuru wako. Na hivyo kitu ambacho Lucifer alichosema ni kwamba ni kinyume na utii na sio huru. Lucifer alitamani mambo matatu. Alitamani kiti cha nafasi ya juu, alitamani pia kiti cha enzi kilichoinuliwa juu, na alitamani mamlaka na utawala. Hili linaweza kuchangam. Unawezaje, Lucifer aliwezaje kulikosoa hili? Upendo ni msingi wa serikali ya Mungu. Shetani anaweza kutumia nguvu, anaweza kutumia kulazimisha, anaweza kutumia namna zote za kudanganya, lakini sheria ya pekee, silaha ya pekee Mungu aliyokuwa nayo kuhakikisha usalama wa ulimwengu milele ni upendo. Kwa sababu Biblia inasema katika Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 3, Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Hivyo silaha ambayo Mungu alikuwa aitumie ni silaha ya upendo. Mungu angekabilianaje na changamoto ya Lucifer? Mungu angeoneshaje kwamba Lucifer ni amekosea? Mungu asingetumia nguvu. Uhuru ni kiini cha kile ambacho kinafanya ubinadamu, uhuru wa kufanya uchaguzi. Hivyo Mungu angetoa fursa kwa viumbe wote aliowaumba katika ulimwengu uhuru wa kuchagua. Aliwapatia maserafi na makerubi na malaika wote uhuru wa kuchagua. Na hivyo wakati wa uasi wa Lucifer, Mungu ameumba dunia. Mungu alipoumba wanadamu katika Adamu na Hawa, aliwapa uhuru wa kuchagua, kwa sababu kuwalazimisha na kuwashurutisha ingekuwafanya kuwa viumbe wasio na uhuru. Kama unaondoa uhuru wa kuchagua, unaondoa uhuru wa kupenda. Unapoondoa uhuru wa kupenda, unaondoa furaha, uhuru wa kuwa na furaha. Hivyo Mungu angekabilianaje na changamoto ya Lucifer? Kwa nini asiondoe tu uovu? Kwa nini asimuue tu Lucifer na kuondoa vyote? Kama Mungu angefanya hivyo, malaika wote wangemtumikia kwa hofu, na ulimwengu wote milele na milele na milele ungekuwa umezingirwa na hofu, ingekuwa umezingirwa na katika hali nzima ya kukosa furaha na hivyo vyote vingepotea.
Hivyo Mungu alichagua lililo bora. Angedhihirisha upendo wake kwa ulimwengu wote. Angeruhusu wanadamu katika dunia kufanya uchaguzi kama viumbe wa mbinguni walivyofanya. Angelichukua hatua ya kumruhusu mwana wake kuchukua adhabu ya dhambi ile. Hii sayari dunia ilihusishwaje? Wakati Lucifer alipotupwa kutoka mbinguni, Mungu hakuiumba dunia kama mahali pa kumtupia huyu adui. Mungu hakusema ya kwamba ninatengeneza dunia mahali ambapo nitamtupia adui. Hapana, hata kidogo. Mungu alipatia dunia na wanadamu uwezo au uhuru wa kuchagua. Hivyo shetani alikuwa na uhuru wa kujaribu ulimwengu wote, na Mungu aliruhusu Adamu na Hawa wajaribiwe. Lakini kabla hawajajaribiwa, Mungu aliwaambia, akawaambia wazi ya kwamba hapa kuna bustani nzuri, lakini katika nafasi hii nitawapatia uhuru ambao nimewapatia dunia yote, kwa sababu ukichukua tunda ambalo nimekuzuia usilichukue, utakuwa umeniasi. Na hivyo Ufunuo 12:9 inasema wazi, wakati ulimwengu ulipokuwa ukiumbwa, shetani alikuwa hajafika hapa bado. Kwa sababu hata Mwanzo sura ya kwanza inasema Bwana baada ya kuumba aliona kila kitu kilikuwa kizuri. Hivyo dunia ilipoumbwa, shetani ametupwa kutoka mbinguni, ameshatupwa mbinguni, anajaribu kuwajaribu viumbe wengine, na hivyo anawajia katika ulimwengu huu ili wapate kuwa na fursa, ambao walikuwa na fursa ya kufanya uchaguo. Hivyo Lucifer alikuwa amesha wadanganya 1/3 ya malaika wa mbinguni, na yeye ni mjaribu na mdanganyifu mkuu. Na unajua huwezi kwenda kulingana na uwezo wako. Ni jambo lile lile lililoendelea mbinguni. Mwovu anaposema usijali juu ya amri 10, unaokolewa na kwa neema. Ndio tunaokolewa kwa neema, Efeso sura ya 2 fungu la 10 ya 8 hadi 10. Unajua hiyo ni karama ya Mungu, sio matendo ili mtu yeyote yule aweze kujivunia. Ni Yesu Kristo anayetuokoa. Lakini unapookolewa kwa neema, unaitika kwa upendo katika kumtii Mungu. Tumeumbwa, tumeokolewa ili tuweze kutenda matendo mema kama isemavyo Waefeso 2 fungu la 10. Sio muhimu kutii. Hebu usiwe na wasiwasi juu ya amri ya 7, amri ya 4 ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato utakase. Anatumia udanganyifu ule ule leo aliotumia kwa malaika wa kale. Usimruhusu mwovu akudanganye wewe kaka na dada. Tunaliona hilo katika Mwanzo. Mungu alimpatia Adamu na Hawa uhuru wa kuchagua, na hivyo shetani anamjia Hawa, anamwambia hebu angalia hili, anamwambia angalia hili tunda. Unajua yule Hawa anajibu anasema Mungu alisema siku ni kila nitakufa hakika. Anasema, akaanza kumdanganya akamwambia hakika hamtakufa, kama ambavyo anawadanganya wanaume na wanawake leo ya kwamba hamtakufa. Anadanganya Marekani, anadanganya Asia, anadanganya Afrika. Anawaambia nini? Anasema msiwe na wasiwasi juu ya Biblia, kile kinachosemwa katika Biblia, kwa sababu hii itaondoa furaha yako. Hebu fuata tu mitazamo yako. Dhambi inaleta furaha, na kuja kukuambia usiku wa leo ya kwamba furaha ya dhambi ni ya muda mfupi, lakini inaleteleza huzuni na kifo. Shetani anasema hutakufa hakika. Unaweza kumwasi Mungu na ukaishi maisha kwa uhuru, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hawa kula tunda, na utakapokula macho yako yatafumbuliwa. Utaingia katika eneo jipya la maisha. Utakuwa na furaha kubwa, na mwovu anaendelea kuuza uongo huo kwa watu leo.
Unajua, unapokwenda kuzini nje ya ndoa yako utakuwa na furaha sana leo. Kutakuwa na maisha ya wanadanganywa vijana, maisha ya anasa ni maisha ya furaha. Ni hivyo hivyo ndivyo alivyofanya kwa Hawa, lakini ndipo huzuni inapoingia. Hawa alipochukua tunda na kumpatia Adamu, na Adamu akapokea, wakafungua mlango ambao Mungu alikuwa kukusudia ufunguliwe, mlango wa magonjwa, mlango wa mauti na huzuni. Kwa nini kuna mateso hayo hivyo katika dunia leo? Kuna mateso mengi na kuhangaika kwingi duniani kwa sababu tunaishi katika sayari iliyoasi. Katika unapoishi, unapojitenga na Mungu, Adamu na Hawa walianza kupata huzuni kwa sababu dhambi inaleta hofu, inaleta wasiwasi, hofu na mateso na pia kifo. Sababu kulikuwa na mateso mengi hivyo duniani leo ni kwamba Biblia inasema katika Isaya 59 fungu la kwanza na la pili, dhambi yako imekutenganisha na Mungu. Hivyo tupo katika sayari iliyojitenga na Mungu, na hivyo hali imechafuliwa. Sayari ambayo tumo kwayo ina maafa yote kwa sababu imetenganishwa na Mungu, imejengwa na uchoyo na ubinafsi, na wapo ambao wana vingi ambao hawajali wasio nacho. Dhambi inapotawala, nani anayewajibika katika haya yote? Unajua, wale wanafunzi walimuuliza Yesu swali hili, nani anayewajibika katika hili? Yesu akataja kwa kueleza kieleleza, akaeleleza kwa kisa, akasema mtu aliyekuwa mpanzi alienda kupanda katika shamba, na kisha na halafu mbegu mbaya zikaota. Katika Mathayo 13, katika Mathayo sura ya 13:27,
Seed in your field? How then has it tares?
na wakauliza, wanamuuliza Yesu, si mbegu nzuri iliyopandwa katika shamba, nani amepanda magugu? Na yeye Yesu anajibu, adui ndiye ametenda. Na Mungu hawajibiki kwa hilo, ni adui ndiye amefanya hilo. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya dunia yetu. Shetani ndiye adui yetu. Shetani ni mshitaki na anamshitaki hata Mungu. Shetani muovu ndiye ameleta huzuni na mateso katika dunia. Watu hawa wana wazo ambalo ni bovu, wanamfikiria kwamba anaonekana vibaya, mwenye mapembe, mwenye mwonekano wa kutisha. Huyu malaika ni kiumbe aliyekuwa malaika ambaye alikuwa mwonekano mzuri na yupo tu katika kuangamiza, na hivyo mwonekano wake unaonekana mzuri sana, lakini matendo yake na tabia ni ya uasi, na kwa namna ya udanganyifu aliyofanya kuanzia katika bustani ya Edeni ndivyo anavyofanya hata leo kwa watu wote. Unauliza, kwa nini sasa Mungu hafanyi lolote? Kama Mungu ni wa upendo, kama ana uwezo wote huu, kwa nini Mungu hafanyi kitu? Katika bustani, Adamu na Hawa walipotenda dhambi, Mungu alitoa ahadi na akaja katika ile bustani, akawaangalia, akamwangalia Adamu na Hawa pale katika Mwanzo sura ya 3 aya 15 akasema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na hiyo kimaanisha kwamba ataweka kizio, atavunja utumwa na kuweka uadui dhidi ya nyoka, mwanamke na nyoka, na kati ya uzao wako na uzao wake. Na unajua huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Na unajua pale pale katika bustani tuna ahadi ya Masihi. Pale pale katika bustani Yesu anasema nitafanya kitu fulani, nitakuja dunia, nitazaliwa kama mtoto katika hori la ng'ombe la Bethlehem, nitakabiliana na majaribu ya shetani. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Yesu anasema nitalipa gharama. Yeremia sura ya 31 fungu la 3 anasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Mungu anasema, kama Mungu anatupenda kwa nini hafanyi kitu? Ameshafanya kitu.
Nataka kufikiria juu ya maisha ya Kristo Yesu kwa muda kidogo. Yesu anakuja, anazaliwa kama mtoto katika hori la ng'ombe la Bethlehem. Yesu anayeabudiwa na makumi na makumi elfu ya malaika. Yesu ambaye kwa jina lake wale malaika wanaabudu na kusema mtukufu, mtukufu, mtakatifu, mtakatifu. Yeye ambaye aliyeweka malimwengu katika anga. Yesu yeye ambaye alikuwepo na Baba milele. Yesu aliyekuja sasa akazaliwa katika hori la ng'ombe la Bethlehem. Yeye anakaa na kuvaa mwili wa kibinadamu, anakuja katika hili shimo la nyoka la dunia, na anakuja na kupata uzoefu wa njaa, uzoefu wa huzuni, uzoefu wa maumivu na majaribu yote ya shetani. Anakuja kutuonesha ya kwamba anaelewa ufukara, umaskini, anaelewa upweke, ya kwamba anaelewa kusalitiwa, kutuonesha ya kwamba anaelewa maumivu na mateso. Alikuja kutuonesha ya kwamba yu pamoja nasi katika ulimwengu huu wa dhambi. Ananing'inizwa msalabani, misumari inapigiliwa mikononi mwake, damu inapochuruzika katika mikono yake na kuanguka katika mwamba chini ya ule msalaba, na wanaweka taji ya miiba ndani ya katika kichwa chake. Kila tone la damu linalodondoka linasema ninakupenda. Kila tone la damu linasema wewe ni mtoto wangu, nimekuja kulipa gharama kwa ajili yako ile ambayo ungelipa. Kwa nini Mungu afanye kitu kwa ajili ya tatizo la dhambi? Amefanya kitu, ameonesha katika ulimwengu uliokuwa kingoja na kusubiri, ulimwengu ukubwa wa dhambi na ukubwa zaidi wa upendo wake. Hajafanya kitu gani? Amefanya. Alienda katika kaburi naye amekwisha kutoka. Na Biblia inasema katika Waebrania sura ya 4 fungu la 14 na 15 na 16 kwamba tunaye kuhani mkuu ambaye anaelewa udhaifu wetu. Unajisikia dhaifu, Yesu alituhurumia kwa sababu alijaribiwa kama sisi katika kila namna, lakini bado bila kutenda dhambi. Kama Yesu hakuonja dawa ya kulevya, awezaje kujaribiwa, kusema kwamba amejaribiwa kama sisi katika kila namna? Wakati Yesu alipofunga siku 40, zile shauku Yesu alizokuwa nazo zilikuwa kubwa kuliko zozote ambazo ni shauku za mtu aliye na uraibu wa madawa ya kulevya. Unasema mimi nimewahi kupitia talaka na mume wangu akanitaliki. Anawezaje kuelewa Yesu? Yesu alipitia usaliti mgumu zaidi unaowezekana kwa wale ambao walikuwa wa kwake na wakamkataa. Wakati Yuda Iskariote alipomgeuzia kisigino, uwezo wa kupenda inaumiza zaidi kama vivyo hivyo unaposalitiwa. Yesu anaumia anaposalitiwa kama ambavyo wewe unaumia, tena zaidi kuliko wewe. Habari gani juu ya kupoteza mtu, amekufa mtu wangu au mtoto? Kristo anapokuangalia, kichochote unachopitia yeye pia amekipitia. Anapenda kuwa karibu nawe, anataka kufariji katika tabu yako. Yesu hajakuahidi ya kwamba kamwe hatutakuwa fukara umaskini. Yesu hajatuahidi kamwe kwamba hutaugua. Yesu hakuahidi kwamba hutawahi kuteswa na kupigwa na kukatwa kwa kisu, lakini yeye daima ni Mwokozi anayeokoa. Hivyo anasema tuje kwake mbele katika kiti chake cha enzi kwa ujasiri, tupate rehema na neema tunayohitaji wakati wa uhitaji. Je, upo wakati wa uhitaji? Ipo neema kwa ajili yako. Je, unahitaji lolote leo usiku huu? Ipo rehema kwa ajili yako. Kuna pambano lolote ndani yako? Ipo nguvu katika Kristo. Kwamba Mungu hajafanya nini? Mbona Mungu hajafanya lolote? Amekwisha kufanya. Yesu amekuja. Yeye, sikiliza neno la Mungu aliye hai. Unaweza kuwa na mzigo mzito moyoni mwako jioni ya leo, mzigo ambao hakuna aujuae. Unaweza kuwa na maumivu moyoni na machozi yanatiririka. Yesu yuko pale kwa ajili yako, yuko pale kwa ajili yako.
Inawezekana kukawa na pambano dhidi ya mazoea fulani na tabia. Yeye Yesu hajawahi kushindwa pambano lolote. Yuko hapo kwa ajili yako. Sikiliza neno lake leo. Isaya 41:10 anasema, Isaya 41:10 anasema usiogope. Unajua tuliogundua siku nyingine kuna neno usiogope mara 365 katika Biblia. Kila usiogope kwa kila siku, na hivyo anakurudia rudia akikwambia usiogope. Kwa nini hatuogope? Kwa sababu mimi niko pamoja nawe. Unapitia jambo gani jioni ya leo? Yesu anasema usiogope, niko nawe. Kuna pambano moyoni mwako, kuna kukata tamaa na upweke. Usiogope, niko nawe. Usikate tamaa, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakutia moyo, nitakutia nguvu. Unaamini hilo usiku wa leo? Je, unaamini hilo Tanzania? Unaliamini hilo Kongo? Je, unaliamini hilo Kenya? Unaliamini hilo katika nyumba yako, katika mahali ulipoketi ukisikiliza ujumbe huu? Nitakutia nguvu, nitakushikilia kwa mkono wangu wa kuume. Hutaanguka na kuwa nyara ya shetani, kwa sababu tunaye Mwokozi mkuu ambaye ana uwezo mkuu, ambaye ni mkuu, anaweza kuokoa kwa namna iliyo kuu. Nitakusaidia. Kwa nini Mungu afanye chochote? Amefanya. Kwa nini Mungu afanye? Ameshafanya. Atalifanya, amefanya, anafanya. Sura ya mwisho haijaandikwa bado. Tendo la mwisho katika mchezo wote huu haujafika. Tukio la mwisho katika video hii ya maisha haijatokea. Je, atafanya kitu fulani? Atafanya. Biblia inasema hivi, Kristo atakuja tena, atamaliza na kummaliza shetani. Katika Ufunuo 20 fungu la 10, 20:10, Ufunuo 20:10 inasema, anasema hivi,
The devil will not have the last word.
na yule ibilisi mwenye kuwadanganya atatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, na dhambi haitakuwa na neno la mwisho. Yesu ndiye mshindi. Shetani hatakuwa na neno la mwisho la ushindi, ni Yesu ndiye atakuwa na neno la ushindi. Maumivu hayatakuwa na neno la ushindi. Huzuni haitakuwa neno la mwisho. Yesu atakuwa nalo. Hebu sikiliza kile Yesu anasema. Ezekiel 28 fungu la 18 na 19. Ezekiel 28, 18, 19 inasema, nikaleta moto kutoka kwako nikakutafuna, na hivyo shetani atateketezwa. Katika Ezekiel hiyo 28, 18, 19. Umekuwa hutakuwepo tena milele, utatawala na pamoja na Kristo milele na milele. Lakini shetani hatakuwapo tena hata milele na milele. Siku moja Yesu atakuja. Siku moja baada ya kipindi hicho cha miaka 1000, jiji takatifu litatushuka. Siku moja
Fire will consume this.
moto utateketeza vilivyomo katika dunia hii, na kutakuwa na majivu. Shetani akiwa ameteketezwa kabisa, waovu wote wakiwa wameteketezwa katika majivu, majivu ya ulimwengu uliopita. Yesu atatengeneza nchi mpya. Siku moja tutaishi na Yesu. Siku moja maumivu na kukata tamaa vitakoma. Siku moja umaskini na uchafu na hali mbaya zitaisha. Siku moja magonjwa na maafa na mauti vitapopita. Siku moja uovu na machafuko na kuchanganyikiwa kutaisha. Siku moja upendo na furaha vitatembea pamoja katika nchi mpya. Siku moja amani itatawala. Siku moja tutatazama nyuma na kusema, Bwana, haki na za kweli ni njia zako, na hivyo wenye haki watakuwa wakiendelea, watakuwa katika safari ya miaka 6,000. Umeonesha katika ulimwengu wote ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa nini Yesu hajaja bado? Kwa sababu kuna mvulana fulani, kuna msichana fulani, kuna baba fulani, mama fulani ambaye hajaukubali upendo wake bado, na anataka aokoe watu wengi kadri inavyowezekana. Ndio maana ujumbe huu unaruka kwako kwa njia ya mtandao wa kijamii, kwa njia ya televisheni, kwa njia ya YouTube, kwa sababu anakupenda sana, anataka kuokoe jioni ya leo. Je, yupo mtu mmoja hapa?
Mtu mmoja anayeangalia kwa kiambaza katika televisheni au mtandao wa kijamii, unapitia changamoto inatokana na yule mwovu, unapitia, unapambana, unahitaji ushindi dhidi ya dhambi au uovu fulani. Jioni ya leo nitakukaribisha usimame. Unaweza kuwa unakabiliana na sonona jioni ya leo, lipo pambano mawazoni mwako, ninataka uje niombe kwa ajili yako leo. Unaweza ukawa unapambana na mazoea fulani ambayo umeshindwa kuyashinda. Wewe uamini kwamba nguvu ya Yesu inaweza. Unawezekana kwamba una tatizo la ugomvi katika ndoa yako, Yesu akupatie ushindi hapo. Hebu simama nami leo tunapomsifu Mungu. Simama, tusimame tunapomuomba na Yesu. Lakini usiku wa leo lilikuwepo pambano mbinguni. Lucifer akafanya vita dhidi ya Mungu, na alivyofanya vita dhidi ya Mungu, 1/3 ya malaika wakaendana na Lucifer. Kila mmoja afanyaye uamuzi wa kuwa upande wa Kristo anapata nguvu ya Kristo. Kila mmoja afanyaye uamuzi kuwa upande wa Kristo anapokea uwezo wa Kristo. Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni walisikiliza sauti ya yule mwovu, lakini namshukuru Mungu, uthibitisho uko hapa ya kwamba baada ya hapo walitubu. Kila mmoja anayefanya uamuzi kwa upande wa Kristo anapokea nguvu ya Kristo. Kama unataka na unahitaji nguvu ya Kristo katika maisha yako, limekuwepo pambano katika ambalo limeendelea ndani yako na kutaka uje. Pengine namna yako inaonesha unakuja kwa sababu una kukata tamaa ndani yako. Hebu njoo tu, njoo tu. Labda kuja kwako kunaonesha kwamba unataka ubatizwe tena. Uliwahi kubatizwa kabla, lakini ukauacha upendo wa kwanza. Usiku wa leo Yesu ananena na moyo wako unapokuja. Pastor Mbaga David, njoo nena nao kwa Kiswahili. Njoo, nataka waimbaji wanapoimba tutaimba.
Let the Spirit of God
Hebu Roho wa Mungu afanye kazi.
You just come wherever you are.
Njoo tu, njoo popote ulipo.
Unaweza ukaja sasa kwa ajili ya maombi maalum.
Njoo.
Usiku wa leo ni usiku wa maombi pia kwa chochote ambacho unakipitia, iwe ni uzito wa moyo, changamoto yoyote, tembea uje hapa mbele. Kuna maombi maalum kwa ajili yako popote ulipo, kule kwenye vituo, jitoe, jitoe sasa. Kuna maombi maalum usiku wa leo. Tafadhali tembea uje hapa mbele sasa, usikose baraka hizi. Sijui unapitia nini katika maisha yako, lakini Bwana yuko tayari kutoa mzigo huo. Tafadhali tembea hapa, kuna mkono wa Bwana uko hapa. Usikose baraka hii. Usiku huu wa leo ni usiku wa baraka. Tafadhali tembea pale ulipo, njoo ukutane na Yesu. Tembea, tembea, tembea uje hapa. Bwana ana mpango na maisha yako. Kule katika vituo mlipo, yatoe maisha yako kwa Yesu. Toa maisha yako kwa Yesu. Inawezekana unatamani kubatizwa. Tembea uje hapa mbele pia. Ni mzigo gani unaokuhangaisha? Njoo. Ni mzigo gani? Njoo. Yesu yuko tayari kubeba huo mzigo. Yesu yuko tayari. Umehangaika, imetosha. Njoo kwa Yesu sasa. Anakujali. Yesu anakupenda. Usiondoke na huo mzigo. Njoo, tembea. Tembea uje hapa mbele, tembea. Kule kwenye vituo mnapoangalia, na nyie pia muweze kujitoa. Hapa kuna kadi iko hapo, unaweza ukapata hiyo kadi. Pokea kadi hiyo. Nyuma ya hiyo kadi pia unaweza ukaandika maombi yako, lakini hapo mbele andika kile unachokusudia. Je, ni kujifunza zaidi au batizo? Andika hapo. Na kule kwenye screen kuna QR code, unaweza ukaskani ukapata hiyo kadi. Njoo kwa Yesu sasa.
I want to talk to those of you who are watching in your homes.
Njoo kwa Yesu.
Wale ambao mnafuatilia mkiwa nyumbani, Ni fursa nzuri tunakwenda kuomba. Ukiwa nyumbani, una mazoea fulani, una pambano fulani, unafanya uamuzi. Fanya uamuzi wa kumpatia Yesu. Unaposhuhudia na kusikiliza kutoka katika kituo cha basi, katika soko, katika kanisa, mahali fulani, katika kituo cha biashara, songa mbele, njoo karibu na kiambaza pale, na kiongozi aliyepo pale atakusaidia unapofanya uamuzi kwa ajili ya kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Usiaibike, usisite kutembea. Watu hapa wametembea, watu kule na mahali mahali wanatembea. Wewe ukachukue nafasi hii, tembea. Usiku wa leo yupo mtu fulani pale Geita, yuko mtu fulani pale Mwanza, kuna mtu fulani pale Kongo, pale Goma, kuna mtu fulani pale Lubumbashi, kuna mtu fulani Kivu, kuna mtu anakuita, unasikia sauti ya Yesu inakuita. Upo mtu hapo Singida, mtu fulani Morogoro hapo Misufini, yupo mtu unasikia sauti ya Yesu inakuita. Ya kubali. Hebu Mungu anene na moyo wako. Kubali. Tunapokwenda kuomba sasa, kubali. Kubali. Kubali tu. Achia. Kiachie hicho kwa Yesu, kiachie tu sasa. Kiachie kwa Yesu. Kiachie kwa Yesu. Kiachie kwa Yesu. Kiachie kwa Yesu sasa hivi. Kiachie tu. Hicho kitu kiachie. Kiachie kwa Yesu. Ikiwa uko hapo Mamba Miamba, uko hapo Giti, ikiwa uko hapo Ndungu Kihurio,
Wote mliojitoa, angalieni upande huu.
uko Same,
Mliokuja hapa mbele, angalia huku tulipo, angalia huku mbele, angalia huku mbele, angalia huku mbele, angalia huku mbele, angalia huku, angalia huku.
Neema ya Bwana iwe nawe unapojitoa jioni ya leo. Unaweza ukawa Mtwara, unasikia neno hili ambalo limegusa moyo wako.
Those of you that have come,
Wale ambao mmekuja, wale ambao mmekuja, wale ambao mmetembea, ninapenda mjue mambo mawili.
I want you to know two things. First,
La kwanza,
in the battle for our souls,
katika pambano kwa ajili ya nafsi zetu, tunapotembea na kuja mbele kama hivi, tunachokisema kwa kitendo hiki ni hivi: mimi Yesu, mimi ni wako.
forward like this, what we are saying is, Jesus, I'm yours. And what Jesus says to us in John 6 and verse 37, he that comes to me, I will never cast him out.
Tunasema Yesu, mimi ni wako. Katika kile anachosema Yesu katika Yohana 6 fungu la 37, yeye ajaye kwangu sitamtupa kamwe.
He that comes to me, I'll never cast him out.
Yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
So the first assurance that I want to give you tonight
Hivyo uhakika wa kwanza ambao napenda nikupatie jioni ya leo ni kwamba unapoondoka hapo kwenye kituo mahali ulipo, yeye Ibilisi atakujaribu
is when you leave this altar, sometime tomorrow, sometime the next day, the devil's going to tempt you. And he's going to say, are you really Christ's child?
na atakuuliza, kwani wewe ni mtoto wa Kristo kweli?
And what you're going to say to him is, I have come to the altar.
Lakini utakachomwambia, nimetembea nikaenda kwenye madhabahu na nimemchagua Yesu, na hakuna mwanamume au mwanamke au pepo anaweza kukunyang'anya uchaguzi wako.
My choice is with Jesus. Nobody, nobody, no man, no devil, no demon can take your choice away from you. No man, no devil, no demon can take your choice away from you.
Hakuna mwanamume, hakuna mwanamume, mtu au pepo anayeweza kunyang'anya uchaguzi wako.
You have chosen to come to Jesus. Now, the second thing is this.
Umechagua kuja kwa Yesu.
We make our choice, but now we have to strengthen our resolve.
Jambo la pili ni hili, tunafanya uchaguzi wetu, lakini lazima tuimarishe uamuzi wetu.
We choose. See, the Bible says in James 4, verse 7 and 8, submit yourself to God and resist the devil.
Unajua katika Yakobo 4 fungu la 7 na la 8 neno la Mungu linasema jisalimishe kwa Mungu.
So we submit and we do what? Resist. We submit and what's the other thing?
Hivyo tunapojisalimishe halafu tunampinga Ibilisi.
Resist. So you've submitted yourself to God.
Hivyo la kwanza, unapingaje Ibilisi?
Now, how do you resist the devil? One, by every day praying and consecrating yourself to God.
Moja, kwa kuomba kila siku na kujiweka wakfu kwa Mungu.
Two, by studying the Word of God.
Mbili, kwa kujifunza neno la Mungu.
Fill your mind with the Word of God.
Jaza moyo wako na akili yako kwa neno la Mungu kila siku, kila siku.
Now, one thing that's going to help you, don't miss a meeting. Come every single night, because that's going to strengthen you.
Sasa mikutano hii inapoendelea, hapo katika kituo unapokuwa umekuja leo, usiache kuja mpaka mwisho wa mikutano hii.
That's going to increase your resolve. So you come to the altar.
Hivyo unapokuja katika madhabahu, unapokuja leo, wewe ni wa Kristo, lakini sasa unapaswa ukue zaidi na zaidi na zaidi.
Now, you are Christ's, but now you want to grow more and more and more. When the devil tempts you with that habit, simply say, I've given up that.
Mwovu anapokujaribu na yale mazoea, mwambie, nimeliacha hilo na kwa uwezo wa Kristo nitakuwa mshindi.
And by the power of Christ, I believe I'm victorious. Now let me pray for you tonight.
Hebu nikuombee.
Father in heaven, men and women have come to this
Baba wa mbinguni, wanaume na wanawake wamejongea katika madhabahu leo wakitoa maisha yao kwa Yesu.
giving their lives to Jesus. How we praise you, how we thank you for you have promised them that comes to me I'll no wise cast out.
Tunakusifu, tunakushukuru tu kwa sababu umeahidi
And you're not going to cast them out, Lord.
ya kwamba yeyote akujiaye hutamtupa nje kamwe.
They are your children.
Ni watoto wako wanapoendelea kuomba na kusoma neno lako, wanapojifunza neno lako, wasaidie waendelee kukua katika Kristo.
As they continue to pray and study your word, help them to grow in Christ. Bring them back tomorrow night for another powerful meeting.
Walete tena kesho kwa mkutano mwingine wa maana katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen. Those of you watching via satellite or YouTube, tomorrow night, my topic is, how will Jesus come again?
Amina. Wale ambao mnaangalia kwa njia ya satellite au mtandao wa kijamii, somo letu kesho litakuwa Yesu atakujaje tena mara ya pili.
The thrilling meeting tomorrow night on the second coming of Christ.
Hivyo kesho tutaangalia ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo.
Don't miss it. Thank you. God bless
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Moment, just a moment. Just a moment.
Mungu akubariki.
All of you have taken the cards, please. You are requested you move this side so that you can meet the team of pastors for individual prayers or for more direction about the baptism and other program.
Wale ambao tuko hapa katika kituo, tutaendelea kuendelea na mambo ya kituoni hapa na katika vituo vyetu mahalia. Viongozi wetu wanaosimamia vituo wanachukua nafasi zao sasa katika kutuelekeza yatupasayo kufanya.
Just a few minutes. Please, all of you have taken cards. Please go this side. Thank you. All of you, please, those who have taken cards, please go this side.
Ikiwa kuna kadi za uamuzi zitakuwa zinakusanywa sasa na kupelekana na maamuzi tuliyoyafanya ili tupate kusaidiwa katika maamuzi hayo kwa ajili ya kuwa washindi katika kile ambacho tumemkabidhi Kristo jioni ya leo.
Please. You are requested to go that side so that you can be able to meet the number of pastors for guidance.
Mungu akubariki unapokuwa umefanya uamuzi huo.
Thank you so much.
Asanteni sana kwa uamuzi ambao umefanya kwa utukufu wa Yesu.
Again, if any of you has ever ticked a card about baptism, if you have ever written and registered baptism, you are requested also to join the team.
Barikiweni, barikiweni. Na taarifa zenu zinahitajika. Mchungaji Mark Finley ameongea nami jioni ya leo na ameomba Tanzania, ameomba East Congo, yani mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
And don't go, we shall have the last prayer together.
Tumeni taarifa, tumeni taarifa, tumeni taarifa, tumeni taarifa. Neema ya Bwana iwe nawe katika kituo mahali ya popote ambapo umefanya uamuzi huu adhimu kwa ajili ya maisha yako ya sasa na ya milele.
My hope is found in Jesus, author of our faith. Cause my heart to be in Him and saved by His grace. We know He's coming from on high, is ever near. Hope for every nation, the gospel of the Lord. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa. I hear the voice of Jesus calling unto me. Go ye unto all the world, take the gospel forth. And I will go wherever the Spirit of the Lord leadeth to a neighbor to share the word of God. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa.
Amen. Amen. Let us pray. Eternal loving Father, we want to thank you for this interaction we have had, the fellowship, the hearing of your word. And now we want to pronounce a blessing upon all who have listened to this word, both physically here and virtually everywhere, wherever each one is listening from.
Baba, tunaposhukuru tunaomba kwamba tutamke baraka kwa ajili ya wale ambao wamekuwa hapa na kokote kwingine kote Ambapo wanasikiliza.
We want also to pronounce a blessing upon those who
Tunataka kutamka baraka kwa ajili ya wale ambao wamekuwa katika vituo mahalia, lakini pamoja na wale waliokuwa hapa, kwa ajili ya wale ambao pia wamefanya hatua ya uamuzi popote walipo, wameamua kufanya uamuzi wa kubatizwa.
for healing,
Tunaomba Bwana wabarikiwe kuanzia jioni ya leo, kesho na milele. Tunataka kushukuru tena kwa neno hili na ushirika huu mtakatifu. Na tunapoenda sasa, tunaomba uende nasi, utupe neema yako tunapotembea, ili tunapoenda katika makazi yetu, wewe uendelee kupokea utukufu. Hebu kila kitu kiwe kulingana na utukufu wako, na hivyo wokovu wa watu wako uendelee katika jina la